Churchill Suba, karibu sana katika studio za Radio Maisha.
Asante sana.
Uko salama?
Niko salama.
Are you a lawyer by profession ama analyst wote lazima wa study law?
I'm not a lawyer by profession. I've not gone to the school of law, so I cannot claim to be a lawyer. But I know quite some law that I've studied informally.
No.
So I understand the law also. But I'm an activist. Mimi ni mkereketwa ama ukipenda mdadisi wa masuala ya kisiasa. Ndio.
No. Now, let's talk about the two-thirds gender rule. Kwa Mkenya wa kawaida ambaye anatusikiza asubuhi ya leo, break it down for us ili mradi aweze kuelewa katika ile lugha ya chini zaidi.
Katika lugha ya chini, two thirds gender rule ama theluthi mbili kwa tatu ni kipengele ambacho kiko katika katiba.
Naam.
Na sisi ambao tulishiriki katika kongamano la kitaifa kilichojadili na kupendekeza masuala kadha wa kadha katika katiba ambayo tuko nayo sasa ni kwamba tulitambua kwamba kwa historia ya nchi hii hatujakuwa na uwakilishi wa kina mama kiasi cha kwamba ukiangalia bunge la kwanza ambayo ilibuniwa baada ya Kenya kupata uhuru hadi wa sasa tumekuwa na wakina mama wachache sana. Na tulizingatia kwamba kuna masuala kadha wa kadha wa kijamii, masuala ya kiutamaduni ambayo yanazuia wakina mama kuweza kugombea viti ya uchaguzi kwa njia iliyo sawa na wanaume. Kwa hivyo tukatambua kwamba hilo ni jambo ambalo lilikuwa linahitaji kile tunaita kwa lugha ya Kimombo affirmative action.
Yes.
Yaani kutambua kwamba kuna sehemu ya jamii yetu ambayo haiwezi ikashindana na wengine kwa njia iliyo sawa, na kwa sababu kwa hivyo wanahitaji msukumo kidogo kwa muda fulani ili waweze kujiimarisha kisiasa, kwa sababu huwezi ukaendelea kama jamii ikiwa sehemu kubwa ya jamii hiyo hawajawakilishwa katika nyadhifa za kufanya uamuzi na kutengeneza sera na sheria.
Naam.
Kwa hivyo two thirds gender principle ni matakwa ya katiba, ni kitu iliwekwa pale, na ukiangalia katika katiba haswa article 10 kipengele cha 10 kinasema kwamba I mean, katika sura ya I mean, sura ya 5 nafikiri ni ya 7, representation of the people, ni baadhi ya principles ambazo zimewekwa kwamba kuhakikisha kwamba wakina mama wamesaidiwa kwa nafasi za uteuzi na nafasi za kuchaguliwa ili waweze kuwa katika nyadhifa hizo za kuunda sheria na sera.
Wengi wanasema kwamba hii sheria haiko very clear na hawaielewi kwa sababu waona kwamba it's just like a blanket law that doesn't define exactly inahitaji nini.
Wajua, katika katiba huwezi ukaeleza ukafafanua. Hayo yote ambayo niliona kuna mbunge fulani nafikiri anatoka kaunti ya Bungoma, sijui jina lake moja ni Barasa, Mheshimiwa Barasa, Didmas Barasa, akisema kwamba hataunga mkono mswada hiyo kwa sababu haielezi ni jinsi hao wakina mama ambao watateuliwa.
Naam. Didmas. Naam.
Hiyo itaelezwa katika sheria hizi zingine kama Elections Act, itaelezwa kwa sheria kama Political Parties Act.
Naam.
Katika katiba mswada ambayo imewasilishwa na kiongozi walio wengi Aden Duale inajaribu tu kufungua ile finiko kwa sababu wale walioandika katiba walisema bunge la kitaifa halitakuwa na wabunge watakaozidi 349.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa unataka kufanya affirmative action, itabidi ungoje mpaka uchaguzi yenyewe ifanyike ndio ujue kwamba tutahitaji kunominate wakina mama ama wakina baba kiasi fulani kutokana na matokeo ile ya uchaguzi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Duale anavyojaribu kusema ni kwamba tuondoe ile finiko kwa sababu katiba yenyewe imeeleza wabunge hawafai kuzidi, na kila wakati tunapoenda uchaguzi, na sio tu hata katika bunge, hata katika maeneo ya wodi tunapochagua ma MCAs, Wakenya wenyewe hawataki kuchagua wakina mama kwa sababu wakina mama sio ati kwamba hawajitokezi, Kule Suba North, unakumbuka Millie Odhiambo aliweza kuchaguliwa kwa sababu alijipendekeza, na sio wengi watakuwa na bahati kama yeye.
Kiwango fulani. Naam. Naam.
Kule Ijara tunakumbuka Sofia Abdi Nur alichaguliwa kama mbunge kama mama. Kule eneo inayowakilishwa na
Lesuuda.
Lesuuda pia alibahatika kuchaguliwa, lakini hawa wote ambao tunasema walichaguliwa baada ya kuwa nominated hapo awali, ndio wakapata umaarufu, ndio wakaweza kuchaguliwa, wakaenda wakajipendekeza, na watu wenyewe waliweza kutambua uwezo wao kuongoza katika eneo wakilishi hizo katika bunge.
Ndio wakaweza kuchaguliwa na wananchi.
Kwa hivyo tunapopatia wakina mama nafasi, na nikiendelea kutaja, unakumbuka Cecily Mbarire aliyogombea kiti cha ugavana wa Embu County.
Naam.
Hapo awali mwaka 2002 aliweza kuteuliwa na SDP ikiongozwa na Charity Ngilu. Ndio baadaye akaweza akarudi kule Runyenjes akajishindia hiyo kiti kama mbunge ambaye amechaguliwa sasa.
Naam.
Kwa hivyo kuna mifano ya kuonyesha kwamba wakina mama wanapopata nafasi kupitia njia ya uteuzi, baadaye hawatahitaji hiyo uteuzi. Na inafaa tutumie hiyo nafasi tujengee ile msingi ambao tumeweka kwa kuona kwamba wakina mama ambao wameweza kuteuliwa wameweza kujimudu kwa uchaguzi inayofuata na wakachaguliwa bila kutegemea kuteuliwa tena.
Kama Wakenya tulikosea wapi mpaka ikabidi sasa hivi tunataka affirmative action, na kwa nini inaangaliwa tu kwamba hii affirmative action inalenga kina mama peke yake, yet pia wanaume pia wanalengwa na hii sheria ambayo inaweza kuwasaidia wakati mmoja au mwingine?
Sheria yenyewe ukisema kwa specificity ni kwamba Article 100 katika katiba inasema kwamba bunge litapitisha sheria ambayo itasaidia vikundi vyote, zikiwemo wakina mama, zikiwemo walemavu, vikiwemo vijana ambao na jamii ndogo ambao hawana uwezo wa kujishindia, kutetea na kugombea na kushinda hizo viti.
Naam.
Kwa hivyo haiegemei tu wakina mama. La muhimu ni kwamba ukiangalia katika bunge, idadi ya vijana ambao wako katika bunge almost karibu 50% ya wabunge katika ile bunge la sasa la kitaifa ni watu ambao unaweza ukawaita vijana. Kwa hivyo kikundi kingine ambacho kwa sasa hivi iko na idadi ya wakilishi finyo kabisa ni wakina mama, na ndio sababu sheria iliwekwa hivyo, na sio tu Kenya, barani Afrika mila yetu haijakuwa ikiruhusu wakina mama kukaa katika nyadhifa za uongozi.
Naam. Kwa hivyo ni mila na tamaduni.
Ni mila na tamaduni na ni kitu inatambulika barani Afrika kote nchini. Ukienda katika jamii kule, jamii ya Wasomalia, utakuta kwamba baraza la wazee hakuna mama anakaa pale. Na hiyo ndio baadhi ya sababu affirmative action iliwekwa. Kwanza kabisa sisi ambao tuliweza kupata nafasi na kuchangia katika uandikishaji wa hii katiba, tulitambua kwamba wakina mama watahitaji kupigiwa jeki fulani, na tukatenga viti 47 katika kila kaunti ambayo inagombewa na wakina mama peke yao, lakini wapiga kura ni wote.
Naam. Naam.
Na walipoenda katika bunge, na hapa nataka kukosea wakina mama, wakilishi wakina mama katika bunge hawataki kuitwa wakilishi wa kina mama.
Naam.
Na mimi nilifikiria kwamba baada ya kuingia kule, kwa sababu ni viti ambavyo vilitengwa, wao tu ndio wanaweza kugombea, kwamba watafurahia kwamba wanawakilisha wakina mama.
Naam.
Haimaanishi kwamba hawakilishi wanaume katika hizo kaunti, lakini kitu cha maana ambacho wangetambua ni kwamba walienda huko kama women representative, na hiyo ndio inatambulika kikatiba.
Naam.
Sasa kule bungeni nasikia hakuna mbunge ambaye aliteuliwa katika kila kaunti kama kuwakilisha wakina mama ambaye anataka kuitwa woman representative, na hapo ndio walikosea, kwa sababu sio kupendekeza, waitwe kile jina ambalo liko katika katiba, woman representative.
Sasa ungependekeza wangeitwa jina gani labda? Ambao
Sasa kule wanataka kuitwa county MPs. Sasa county MPs tunajua ni senators, kwa sababu ikiwa wao watasema ni county MPs, sasa inamaanisha walitumia ile nafasi wakajishindia kiti, walipoingia tu katika bunge wakaipiga teke.
Naam.
Sasa wanataka kujiita county MPs. Hiyo ndio mahali Mvua ilianza kuwapiga.
Naam.
Na kwa sasa hivi unakumbuka kwamba kuna majadiliano katika bunge ambayo inajaribu kusaidia. Mimi kama mwanaharakati ningetaka kuwasihi wabunge wote, wamama kwa waume, waunge ile mswada ili tuweze kupiga wakina mama jeki.
Naam.
Lakini ikiwa kutakuwa na tashwishi yote jinsi wao wabunge watateuliwa, basi wabunge hao hao waende wafanye marekebisho kwa sheria ya Elections Act, wafanye marekebisho kwa Political Parties Act ili wafafanue, kwa sababu huwezi ukafafanua hayo katika katiba.
How expensive will that be?
Haitakuwa ni gharama sana. Unajua, mara nyingi tunaposema vikundi fulani wakilishwe, tunaongea mambo ya gharama.
Naam.
Kwa sasa hivi wabunge hao wote wakiongozwa na wanaume wanataka kujiongezea mishahara na marupurupu ambayo inazidi maradufu ile pesa itatumika kuhakikisha kwamba wakina mama wamewakilishwa kwa ile utaratibu ya 2/3 ambayo imeelezwa kwa katiba.
Na marupurupu.
Kwa hivyo mambo sio gharama, na gharama ya kutokuwa na wakina mama huenda inazidi gharama ya kuwezesha wachache tu, kwa sababu kama seneti hapa, seneti tunahitaji labda wanne watatu hivi.
Naam.
Kwa seneti la sasa kuna upungufu tu nafikiri ya wakina mama wanne hivi.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa tutafunga hizi pengo ambazo pesa zinapotea, corruption.
Naam.
Unakumbuka kwamba hizi, ona ile pesa ilipotea kwa NHIF. Sasa mtu badala ya kuangalia ile kama mbunge ambaye jukumu lake ni kuhakikisha kwamba amekosoa serikali, wanasema kuongeza wawakilishi wa kina mama itakuwa gharama. Kwa hivyo gharama ya kutokuwa na wakina mama wa kutosha katika bunge inazidi gharama ya kuwezesha wachache waingie pale ili tuweze kupata mabadiliko na sera ambazo zita reflect maoni ya jamii yote kama Wakenya.
Kuleta mabadiliko kiasi. Pengine nikuulize kuhusiana na masuala ya ufisadi. Imekuwepo swala hili, limekuwepo kuanzia tangu jadi, na unapata kwamba nchi ya Kenya inakuwa na ufisadi katika sekta karibu zote. Hili swala la ufisadi, kulingana na maoni yako na kulingana na uchanganuzi wako, tunaweza kuliepuka vipi?
Kwanza, ufisadi ina mizizi ya ufisadi inaanza wakati wa uchaguzi. Kwa sababu hawa wafanyibiashara ambao ndio mara nyingi unaona wanatoa pesa, wanasanyika, wanafanya harambee, dakika 5 wamesanya mabilioni ya pesa.
Kusponsor wa.
Wao ndio waanzilishi wa ufisadi.
Naam.
Kwa hivyo ufisadi inaanza wakati wa uchaguzi. Ikiwa tutaweza kupitisha sheria ambayo itathibiti kiwango cha pesa mtu anaweza tumia katika kuwania kiti na kuhakikisha kwamba tumeweka kipimo ambayo hakuna mtu ataruhusiwa kuzidi, na tutataka kujua hiyo pesa ambayo anatumia ametoa wapi.
Naam.
Unajua kulikuwa na Election Campaign Financing Act ambayo kwa bunge la kisasa iliweza ikasema itaanza kutumika katika uchaguzi ijayo.
Naam.
Na nina hakika katika wakati wa 2020 kitakapofika watasema hii sheria pia bado tunaisukuma mbele isianze kazi mpaka wakati tutafanya uchaguzi. Kwa hivyo inafaa Election Campaign Financing Act ambayo iliweza ikaweka kipimo cha pesa mtu anaweza tumia na ikasema kwamba, ikashurutisha kwamba sources za hizo pesa, mahali hizo pesa zimetoka, pia itangazwe kwa wazi ili tujue hiyo pesa imetoka kwa njia gani, ni pesa ambayo iliibwa kwa umma, kwa sababu mara nyingi wananchi wa Kenya wapiga kura wananunuliwa na pesa ile iliibiwa kwa akiba yao ya kitaifa.
Naam.
Kwa hivyo tunataka kujua ikiwa pesa hizo zimetoka kwa njia ambayo ni sawa. Kwa hivyo ikiwa hiyo pesa itakuwa imetoka kwa njia ambayo ni safi, basi yule kiongozi ambaye atachaguliwa hatakuwa na mzigo wa kurudisha mkono kwa wale ambao walimsponsor.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio inaleta ufisadi, na unakuta kwamba wale ambao watatoa pesa kama hizo baadaye watataka kuchaguliwa katika parastatals ama hizi kampuni za serikali na kadhalika.
So ni katika masuala ya kurudisha mkono.
Wakienda kule pia bado sasa wataona kama ni nafasi yao ya kurudisha ile pesa Walipeana ili viongozi wa kisiasa waweze kuchaguliwa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio vicious cycle ya corruption ambayo imekita mizizi hapa nchini kwetu.
Naam. Viongozi ambao wanafaa wapige vita ufisadi ndio wao ambao pia wanachaguliwa na hela kama hizi. For example, sasa hivi President Uhuru Muigai Kenyatta amejaribu sana kuhakikisha kwamba, alisema kwamba atapiga vita ufisadi kulingana na jinsi watu wanavyoshikwa na kupelekwa mahakamani. Unadhani kwamba hivi vita vya ufisadi kulingana na yale matukio kidogo ambayo tumeona watu kufikishwa mahakamani, pia wale wakubwa wakubwa, itamaliza ufisadi? And do you think kwamba ni tuko katika the right track ama labda tu ni side shows ambazo zinaonyeshwa?
Huenda tuko kwa right track kwa sababu tangu hizo kesi zianze kuwasilishwa kotini hakuna yoyote ambayo imeweza kusikizwa na uamuzi ikatolewa.
Naam.
Tunatumaini kwamba haitakuwa tu ni michezo wa kuigiza ya kushika watu vile EACC kilikuwa ikifanya. Unakumbuka EACC ilikuwa inavamia nyumba za watu asubuhi na mapema kabisa, alafu baadaye umevamiwa, sijui wamefanya nini, search na kadhalika.
Naam. Saa 10, 12 umevamiwa kwako.
Baadaye hiyo kesi inakuja inafifia na inapotea.
Naam.
Na hiyo ndio EACC inajulikana haswa. Ule naibu mkurugenzi kule EACC anajulikana kwa hiyo tabia sana.
Naam.
Inaitwa stage managing, eh? Ili ionekane kwa macho kwamba wanafanya kazi na nia yao sio kufunga mtu.
Wanafanya kazi. Naam.
Kwa hivyo tunataka kuamini kwamba kesi zote ama wale suspects wote ambao wamefikishwa kotini kwa mashtaka ya ufisadi, kwamba wale wanaosimamia mashtaka, upande wa mashtaka, watatoa ushahidi wa kutosha ya kuwezesha mahakama, kwa sababu mara nyingi tunalaumu majaji na magistrates, lakini usipopeleka ushahidi wa kutosha, hakuna magistrate atafunga mtu kama ule, na itakuwa ni makosa yake. Kwa hivyo the burden, kama wanavyosema wanasheria, is on the prosecution kuwasilisha ushahidi wa kutosha ili watu ikiwa hata watafunga 5 kwa 10, hiyo itakuwa ni message kubwa sana kwa wale ambao wanajiingiza kwa ufisadi.
Naam.
Ninafurahia kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu labda Uhuru Kenyatta hana nia ya kugombea urais, hana cha kupoteza katika uchaguzi ujao. Kwa hivyo huenda atakuwa na political will ya kupigana na ufisadi, na hiyo tunafurahia na tunataka aendelee mbele.
Naam.